Yusra. Yusra. Njoo hapa. Yusra. Naomba uniambie, hiyo tabia ya kuondoka humu ndani bila kuaga umeanza lini wewe? Unanifanya mimi nionekane kama mpumbavu na hangaika kuna kutafuta mtu mmoja kama wewe. Wewe ni mtoto wewe.
Kwa hiyo wewe huwezi kuuliza taratibu, si ndio? Mpaka ufoke kila mtu asikie huko kama huku ndani kuna ugomvi, si ndio?
Yusra, naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo Yusra. Nimenyanyua mguu wangu hapa nimeenda mpaka kwa mama yako nyumbani kule sijakuona. Unaweza kuniambia uko wapi wewe?
Mimi nina sehemu moja tu ya kwenda ambako ni kwa mamangu, si ndio? Sina sehemu nyingine yani, si ndio?
Aha. Sasa kama hauna sehemu moja ya kwenda zile kwa mamako, naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu, nilikuwa najisikia vibaya nikaamua nipumzike huko.
Kwa rafiki yako, si ndio? Ina maana ukashindwa hata kunipigia simu, si ndio?
Nilikutumia message, kwani hukuiona?
Yusra, naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo Yusra. Hivi ina maana ungetumia message mimi ningeanza kufoka foka kama mpumbavu hapa?
Pengine mtandao ulikuwa unasumbua ndio maana hukuiona message.
Mtandao, si ndio? Basi ongea na makao makuu waweke mtandao sawa.
Nikwambie kitu Fido. Unajua ninampenda sana Fizi. Nampenda.
Najua Neina, lakini hata mimi nashindwa nifanye nini. Pia natamani sana rudi kwa Fizi. Sana tu. Lakini ndio hivyo.
Mbona kama una mawazo?
Unajua nini Neina? Mimi na mwenzangu hatupo sawa. Ni siku ya pili sasa hivi hajarudi nyumbani. Lakini anavyorudi najaribu kumwelekeza au kumrekebisha. Yaani lakini bado tunazidi kupishana kauli. Na kinachoniuma zaidi, yule ni mpenzi wangu. Ni mke mtarajiwa wa mimi ambaye nahitaji kumuoa. Hasa unawezaje kumuoa mtu ambaye mnapishana kauli kila siku? Ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa mimi.
Ya, ni kweli. Ukisema uchukue maamuzi magumu, itakuwa sio kitu ambacho hujafanya better. Pia naomba nikushauri kitu. Unajua ukisema uchukue maamuzi ya kumwacha Yusra, utapitia maamuzi magumu sana. Unaweza kumwacha yeye lakini ukafuata mtu mwingine akawa na matatizo zaidi ya Yusra. Kikubwa inachotakiwa uvumilivu, kumvumilia, ushajua ana madhaifu yake, ana mapungufu yake, na mkeo ama mkeo mtarajiwa. Lakini unavyosema kwamba uchukue maamuzi ya papo kwa papo is not fair. So mimi nachokuomba msamehe, mkalishe chini, mueleweshe, na usijaribu kupita njia ya kushoto, utaharibu heshima yangu. Please. Sawa.
Sawa, haina shida Neina. Nitajaribu kufanya hivyo.
Nitafurahi kama ukifanya hivyo.
Vipi lakini umekula?
Yeah. Nimekula. Nimekula chai, mikate pamoja na mayai.
Kwani kuna nini?
Hamna kitu.
Na yule ni nani?
Unajua kuna mtu ambaye nilikuwa namdai, sawa. Sasa nilivyomuona pale nikaamua kumkimbiza mradi nimkamate nilipe hela yangu. Lakini achana naye. Sawa eh? Tuondoke. Hello. Hello.
Poa, vipi?
Poa mzima?
Mzima, si wewe.
Fresh, uko poa?
Niambie.
Uko wapi?
Kwa nyumbani nimetulia.
Nimekumisi.
Hata mimi pia nimekumisi. Niambie.
Nguo zangu chafu sana. Nilikuwa nicheki uje unifulie nyumbani basi.
Nije nifanyaje?
Uje unifulie nguo zangu leo.
He? Wewe. Hivyo hujui kama mimi ni mchumba wa mtu?
Sawa, hata mimi pia ni mume wa mtu lakini wewe ni mtu wangu. Sawa. Kwa pia na haki ya kukwambia uje unifulie Yusra. Njoo basi mamangu nifulie. Mimi siwezi kufua, afu wewe upo.
Najua, lakini mimi siwezi kuja kufulia. Mimi mwenyewe hapa nina mzigo wangu wa kufua.
Kwa hiyo mpenzi wako umemweka muhimu sana hata kuliko mimi, si ndio hivyo?
Hata kama mimi siwezi wewe kuja kufulia. No, siwezi. Kwa heri. Bye.
Yusra, Yusra. Yusra. Hello. Hello.
Oh, dada.
Hey baby.
Niambie.
Safi, unaenda wapi?
Wewe nikwambia jana usiku naenda wapi? Mbona jisaulishe?
Niambie.
Afu uko poa, mbona unafanya?
Niko hapo tunacheza cheza.
Na basi poa na mama mke wangu.
Bye.
Baadaye basi mama.
Haya, bye, msalimie mama.
Ah, usiwaze. Afu wewe, usisahau kunifuria basi mama. Maana kila
Haya, poa.
Naina mke wangu.
Yes, baba.
Ah, bwana mimi nachelewa mke wangu muda huu bwana. Ah, sasa unacheka nini sasa? Mimi nakwambia nachelewa afu pia unanicheka cheka tu.
Di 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 di.
Alafu unajua unanikera sasa, hapo ndo unaniuzi nini?
Kama umegeuza shati.
Ah. Haraka mke wangu, kwani nina haraka, nataka niwahi haraka haraka kule.
Mzani.
Ah.
Jamani.
Mimi nina haraka.
Yaani Hafizi, tatizo ukiwa na haraka unajifanya una haraka yani. Cheki, na wangekucheka kweli.
Angenicheka huko.
Alafu jioni chai ipo tayari.
Ah, miche yenyewe mtu anakuja kufua, anakuja kufua fua ndo nini?
Chai tayari kweli. Chai ishapika iko ndani.
Mimi unanikera bwana.
Twende basi tukanywe chai. Si unaenda kunywa faster tu afu naondoka.
Fido.
No.
Nimejikuta nimemiss sana Naina. Nimemiss sana mke wangu. Najikuta namkumbuka sana sana.
Hivi Hafizi, maana unazungumza upo serious au unaongea tu mradi umeongea?
Unajua mpaka nimekuita kweli nimemiss. Nimemiss sana vituko vyake. Nimemiss ucheshi wake. Kiukweli nimemiss mke wangu.
Lakini Hafizi, ungekuwa kweli umemisi mpenzi wako, sidhani kama ungekuwa unafanya vitendo ambavyo sasa hivi unafanya. Siku ile tu nimekuja ndugu yangu, nimekuta na mwanamke ndani. Na bado nazidi kusikia sasa hivi watu wanazidi kujaajaa hapa. Unaona kweli upo sawa?
Naina ni mke wangu mimi. Na nimemuoa kwa harusi na mashahidi wakiwepo. Sawa. Kwamba au wanawake wengine waliobaki ni wanawake tu kawaida. Lakini yule atabaki kuwa mke wangu. Ndio maana namiss sana mke wangu.
Lakini Hafizi, nikushauri kitu ndugu yangu. Kama kweli unampenda shemeji yangu, basi usikate tamaa. Pia mimi naamini shemeji yangu anakupenda sana tena sana. Kwa hiyo mimi naamini ukimtafuta na ukaja ukampata, hatokataa, atakubali tu.
La, leo nimejua kama mke wangu alikuwa ananipenda sana. Leo nimejua mke wangu ananivumilia kwa mengi, kwa vyote ambavyo nimemfanyia, lakini alikuwa ananivumilia, lakini mimi ndio nilikuwa mbishi tu. Nampenda sana mke wangu Fido. Nampenda sana.
Haina shida, yaani mimi naelewa wewe kama unampenda basi mtafute ndugu yangu utampata. Mtu kutia moyo kwamba yule ni wako. Ukimpata mimi naamini atakuelewa, au vipi?
Nashukuru sana ndugu yangu kwa muda wako ulionipa.
Haina noma, usiwaze. Karibu ndugu yangu.
Sawa basi, tutaonana baadaye basi.
Haina noma, lakini usisahau basi baadaye kukutana kwenye kahawa pale. Piga piga story mbili tatu.
Ah, haina noma.
Poa poa.